Tuliofanya wa ndani ya uwanja na huu tunaoendelea kuufanya nje ya uwanja, watarajie makubwa sana. Siku ya Mwananchi tutaanza kuonyesha ukubwa wetu kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi na michuano ya kimataifa. Hakuna mchezaji ambaye atakosekana kwenye kikosi.
Kwa sababu tayari kulikuwa kuna taharuki ya COVID, kuna wachezaji wamebaki kule.
ITC zote ziko tayari. Unajua ngoja nikwambie, COVID tusi mbaya zaidi kwamba watu tunaizungumza kwa kusherehesha au kwa kuonekana mchezaji au fulani akiwa na COVID labda tunamcheka. Tunasahau kwamba huu ni ugonjwa ambao unamshika kila mtu.
Alafu ni ushamba. Ushamba kwa sababu COVID kila mtu anaweza kumpata. Yaani mtu mshamba anaweza kujadili COVID ya mwanadamu.
Wachezaji wakubwa kina
Yaani mtu kukosa, unajua tatizo baadhi ya watu wetu hawana exposure. Unajua kukosa exposure. Kama wewe huna ndege tatu kubwa, yani wewe umesogea sana, umeenda Bingwa Gaga au Chongoleani, utaweza kuzungumza mambo ya ovyo. COVID ni kitu gani kula? Yani kuonyesha kwamba wachezaji wa Yanga wamepata COVID, big story, yani jambo baya kama jambo la ovyo.
Yani kwamba ni jambo baya.
COVID, nani ambaye ana uhakika kwamba
Wakati Cristiano Ronaldo aliwekwa karantini, wachezaji wanawekwa karantini.
She COVID kapata Trump rais wa Marekani?
Kilichopo haikuwa issue kwamba ni COVID, kwa sababu tunafahamu inatokea hayo. Ni pengine ule wasiwasi wa kukosekana ambao watakuwa bado hapo.
Kesho Ijumaa wachezaji wanaingia.
Kwa kesho uhakika wanatua wachezaji wa Yanga.
Kesho Ijumaa wachezaji wanaingia waliobaki.
Sawa. Bana, tupo na Haji Sunday Manara, msemaji wa Young Africans. Lazima ulirudie rudie ili mara nyingi.
Mzoee vizuri.
Lizoeleke.
Msemaji wa Young Africans. Lakini pia yupo Hassan Bumbuli hapa, ofisi ya habari, pamoja na ile idara ya mawasiliano ya habari na mawasiliano. Sawa sawa. Haji, nataka nikuulize swali moja la mwisho kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea. Alafu tukirudi tutakuja sasa kuizungumza Yanga.
Ndio.
Ingawa tutagusagusa bado kuna vitu vingi.
Bado.
Mnataka kuongopa.
Bwana Haji, muda upo?
Jamani, lakini msisahau kwamba ngoja mtanuniwa. Unajua kuna watu wamenuniwa kwa sababu ya kumhoji Haji. Mimi nawaonya tu. Tujikite kuizungumzia Yanga bwana, twende kwenye brand yetu.
Mimi nashangaa kuna watu
Sisi
Mtanuniwa bwana.
wamekuwa unfollowed,
hapana.
Sisi
kuna watu walipigiwa simu wakaulizwa nani anakulipa, wewe
Yeah.
sasa
uko tayari?
Mimi niko vizuri, niko vizuri.
sikia, si tumeshazoea, unajua tangu huko Simba si tushazoea, yani haya maneno kwetu si tumeyazoea.
Ni kawaida. Yaani hakuna kitu kitakachobadilika sana. Yes, alafu unajua
Alafu nyie redio yenu tajiri yenu wenyewe kanuniwa.
Sasa ngoja, nyinyi si mmekuja sisi ngoja kwanza, sisi tumekuja kwa ajili ya wewe uko Yanga na Mwananchi.
Mtakubali hili jambo? Shauri lenu.
Basi mambo mengine
Tuzungumzie habari ya wananchi
basi
tuyaache sasa.
ni
sasa msinipangie kwa sababu mimi ndo na interview hapa. Sikiza. Haji. Mimi ndo nauliza maswali hapa. Haji, la mwisho la kufuta haya yote, alafu tutaendelea na maswala mengi. Kuna mengi, kuna vitu vingi sana kuelekea ile kilele cha wiki ya mwananchi. Ukikaa baada ya siku tayari kule utambulisho umeshatokea, ni msemaji wa Yanga, itapita miezi lakini utapita mwaka na hata miaka. Ukiwa peke yako binafsi, utakuwa na kitu gani kichwani kati ya hivi? Uliondoka Simba kwa sababu ya maslahi ya kipesa ama kifedha? Uliondoka Simba na sasa uko Yanga kuiokoa karia yako, ama uko Yanga ulitoka Simba kwenda kwa watani wa Simba wenyewe ambao ni Yanga kwa sababu ya wanasemaje, kwa sababu ya kisasi? Kati ya hivi vitu vitatu.
maswali yako yenye vipengele vitatu yana majibu ya hivi tu, ambao labda kwa sababu ulikuwa swali ushaliandika lakini tayari nilishalijibu kiufasaha sana kwenye swali lako la mwanzo.
Nzuri kabisa.
Yaani nishajibu very clear. Mimi kwangu maslahi ya Simba sikuyaweka kipaumbele kabisa brother. Ndio anasema hivi, nitatukanwa, nitadhalilishwa, nitafedheheshwa, lakini ni kwa kipindi kifupi, I promise you. Wote baada ya muda mfupi tu wataubaini ukweli. Ukweli huwa unaweza ukachelewa kidogo. Nimelipwa mshahara huo huo kutoka 2015 mpaka leo bila likizo, hela likizo, bila NSSF, bila chochote. Niliwahi kunisikia na complain.
Hiyo ni maslahi.
Na umewako umeniuliza uliondoka kwa sababu ya maslahi, yani nakwambia sijawahi kuweka maslahi mbele.
Hiyo ni eneo la maslahi. Hiyo ni moja.
Hakuna kiongozi wa Simba anaweza akasema aje anapenda maslahi. Hakuna. Maslahi gani mtu anajihudumia mpaka tiketi ya ndege kuishangilia Simba? Na mimi ndo msemaji na nikafika kule kina Edo Kumwembe ananioji. Hata hawajui kama mimi nimelipia mwenyewe tiketi na nilipia mpaka hoteli. Inawezekana vipi? Unampata wapi huyo mtu? Msemaji wa gani? Huyu Bumbuli ndugu yangu. Wewe unafanya yule jambo? Lakini mimi nilikuwa nafanya na kwa maslahi makubwa. Hawa Waswahili wanaonitukana sasa hivi hamna hata mmoja anaweza kuvumilia robo. Kwa mimi sikuweka maslahi yangu binafsi. Mimi Wala sikuweka hilo la pili lilikuwa nini? Kwamba kuokoa.
Kuokoa karia.
Of course career yangu ingeweza kuokoka kwa namna nyingi sana. Hata kukaa msikitini tu nikawa nafanya ibada, basi Mwenyezi Mungu angeweza kuniokoa na kuniweka anapona na stahiki. Mimi naamini hivyo. Swala la kwamba kuiokoa Yanga, umesema Yanga siwezi kuiokoa.
Kuokoa hapa Yanga hapana. La mwisho ilikuwa ni kisasi.
Kumbe. Mimi kisasi sina, ila mimi ninanongwa.
Lakini si ulisha kusema kisasi haki.
Lakini mimi kisasi, ila mimi ninanongwa.
Ulishawahi kusema kisasi haki.
Mimi ninanongwa ya kahawa. Unajua nongwa wa kahawa?
Nijulishe.
Kahawa kikombe chake kwanza kidogo kinaunguza.
Kidogo.
Yaani hiyo peke yake ni sifa mbaya. Pili ya moto.
Na unatakiwa ukishike hivi juu.
Yaani unakunywa kama pili ya moto.
Kwanza kukishika tu adhabu
Tatu siku hizi wanaongeza na pilipili mtama, si tangawizi, nayo inachoka.
Bwana.
Yaani sifa mbaya tu. Kwa mimi nina nongwa ya Kizalamu. Na nongwa yangu haiishi. Sitawafanyia nongwa Simba. Siwezi. Kama wenyewe wanavyojinasi Simba ni kubwa kuliko mtu yote, na mtu manake hapa si mpaka Yesu na mtume nao wamo, sielewi nakusudia nani. Lakini mimi ninanongwa kwa sababu nilitumia nguvu kubwa kubrand club ile na kuaminisha watu yasiyowezekana, wakati mwingine yakawezekana. Kwa hiyo nongwa ile kidogo ninayo, na nongwa katika hili naizungumzia. Kwa mfano, baada ya sakata langu lile, baada ya siku tatu ikafanyika press ya mbwembwe sana pale ya kunadi mzigo wa bilioni 20 umeingia. Yaani ile kunitoa njiani mimi ikatengenezwa press na cheki kubwa, bango kubwa likawekwa.
ya bango lile.
Sijapata kumsikia mimi waandishi, sijui sasa hivi mnafanyaje. Mimi nilipokuwa niko site wakati bado mwandishi, Shekhe pengechimbika jambo kama lile. Hamjauliza benki gani, akaunti gani, nani signator. Mmekaa kimya, hamjauliza ishamachua cheki huu mwezi sasa hivi wala hamjauliza. Na sasa
Utauliza na maswali hayatakiwi bwana.
kwa nini sitakiwe? Kwa sababu ile ni public identity.
Tutarejea Haji Manara.
Tusiongopeane, msiongopee taasisi kubwa. Unasema umeweka 20 billion. Iko kwenye akaunti gani? Benki gani?
Alafu hata jina pale mbona mlikuwa SSC?
Achana na habari ya jina imewekwa, lakini unajua wanachokifanya sasa hivi, wanawazuga kwa matokeo walioyapata, ubingwa, kumleta mbadala wa chama. Haya na mwisho guys, hauwezi kuongopea watu kipindi chote,
Kwa hiyo Manara ulivyosema utawacharura ndo umeanza hivi.
sio kwa charura.
Ndo umeanza.
Na mimi nakupa challenge, nakupa mpaka Jumatatu. Waulizeni nyinyi, eti bwana ile mzigo ya Simba umewekwa benki gani? Alafu la pili, unaenda kusema mimi nimetumia 21 billion. Kwa hiyo sasa hivi thamani ya Simba ukichanganya sio inakuwa bilioni 41. Nani alikupa haki ya kujikopesha na mwenyewe ukasema unaingiza kwenye ulijikopeshaje? Kikao gani? Watuoneshe minutes za kikao cha bodi zilizoidhinisha kwamba Simba ilikopa 21 billion. Wakitoa mimi naacha mpira, najiuzuru na Yanga leo.
Haji ameshaanza.
Subiri basi nimalizie.
Umeanza.
Lakini